Lazima tuheshimu imani za watu. Nchi yetu hii tunaheshimiana, tunaishi kwa kuheshimiana, lakini heshima ya kwanza kubwa ambayo ndio imetufanya tuwe pamoja ni kuheshimu imani za watu. Wewe kama unajua Wakristo wanaamini katika maandiko yao yote, wanaamini hakutakuwepo na kanisa liko kama baa, kwamba mnapoingia hivi mmejaa kama baa ama kama dangulo, alafu wewe unasema mimi naanzisha hivi. Au naamini Waislamu hawaamini kwenye kitimoto, huwa inatumika hivyo kama jina la maarufu kwenye msikiti. Wewe unasema sasa mimi naanzisha msikiti ambao ukiingia tu kwanza unapewa kitimoto. Huku ni kutengeneza chuki, huku ni kutengeneza uchochezi na ambao unaweza ukaleta uvunjifu wa amani, hata yeye mwenyewe kuwa katika hatari. Kwa maana hiyo, huu uhuru wa kuabudu watu lazima wajue tafasiri yake ilivyo vizuri zaidi. Na mtu huyu kwa sababu ni mtu mzima, nadhani kwanza akamatwe, apimwe akili, tuone kama yuko sawa sawa, na kama yuko sawa sawa basi afike kwenye mkono wa sheria kwa kutokujua vizuri maana ya uhuru wa kuabudu ni nini. Huwezi kututengenezea vitu ambavyo vinaweza vikatusababishia mpigano ndani ya jamii, tena mpigano wa kiimani. Vita ya kiimani haina mshindi. Mtu kwa imani yake yuko tayari kufa. Kwanza apelekwe apimwe kama yuko timamu, kama yuko na akili timamu. Alafu kama yuko na akili, kama ni mgonjwa basi akatibiwe. Kama yuko timamu anafanya makusudi, basi hiyo sheria iweze kuchukua mkondo wake. Bwana Yesu asifiwe.